Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihu lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fada wal istifada wal hathu ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena katika darsa letu la tafsiri muyassara, tafsiri matayasar, katika juzu amma, sura ambazo tunazozipitia kila siku katika sala zetu tano au katika raka zetu 17 za kila siku. Na tulivyosema sisi hatuna ile uwezo ya kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ile kipaji ya kutafsiria maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kuwa katika wale wanachuoni wenye Mwenyezi Mungu kawachagua kufasiri maneno yake kiasi ya uwezo wao. Lakini tunavyosema sisi tunanukulu tulivyosikia kwa mashehe, tulivyopata kwa mashehe, tulivyosikia na kufaidika, na sisi tunanakulu tunawaletea, kwa kuwa tunakumbusha kila siku dini ya Uislamu ya kutransmettre balighu anni walau aya, manake una transmettre ile ulipata, ulisikia, unafaidika. Si lazima ukuwe sheikh, si lazima ukuwe mwalimu, si lazima ukuwe ustadhi, lakini yote ulifaidika nayo, faidisha watu wa nyumbani, mke wako, dada zako, mama yako, ndugu zako. Hivyo ndio dini ya Uislamu ilitufikia leo, na sisi Kongo tunakuwa Waislamu, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya introduction tulipitia katika hii sura Duha na sababu nuzule yake, tulikuwa tumezungumzia sababu za kuteremuka sura Duha. Tumezungumzia sababu ya kwanza katika mukaddima au introduction, na tukazungumzia hivyo hivyo sababu ya pili wanachuoni waliosema sababu ya kuteremka sura Duha. Tukasema ni Umu Jamila, ni mke wa Abu Lahab. Alikuwa alipopata hizo habari wahi haiteremuke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku chache, basi akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, arju an yakuna shaytanuka kad tarakak. Akamwambia Muhammad, nataraji kama huyo shetani wako amekwisha kukuacha, amekwisha kukukimbia, amekwisha kukuchukia. Akikusudia shetani hapa Jibril alayhi salam, kwa kuwa wao walikuwa hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akikusudia Jibril alayhi salam ndio shetani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni sababu ya kuteremusha Suratu Duha, akianza na viapo viwili, wadhuha wal-laili idha saja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa duha. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kuingia kuna giza au siku na kuingia na giza lake. Wanachuoni wanasema kiapo yoyote inapoanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoanza na kiapo, yamaanisha jambo la sisitizwa, lamaanisha jambo la takikana kuchukulia kwa mazingatio makubwa, ya kuchukulia na mazingatio iliyokuwa hali ya juu. Na ni hali ya kawaida mwanadamu yoyote anapotoa kiapo watu wote wanashtuka, inashtua watu wote. Na ndio wanachuoni wakasema kiapo yote alqasam yahtaji ila jawabu alqasam, yani kiapo yoyote inatakikana kuje nyuma yake kuwe na jibu ya ile kiapo. Wewe hautazungumza tu mbele ya watu wallahi.
Kisha ukakaa kimya, bado watu wataendelea kusubiri, watu wataendelea kusubiri. Baada ile kiapo kuna nini? Jibu ya ile kiapo ni nini? Wanachuoni wanasema na jibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi viapo viwili inakuja katika aya yake ya tatu. Sema Ibn Abbas anasema wadhuha, alisema ni wakati wa dhuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikusudia mchana, inapokuja asubuhi na mwangaza wake. Na katika tafsiri Ibn Kathir anazungumuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa wadhuha akikusudia wakati ya dhuha na vilivyo na vyote vipatikanavyo katika wakati wa dhuha. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliwekwa ya kusali swala dhuha, na hii swala inayoitwa salatul awabin, salatu duha, au inaitwa salatu lil arzaq. Ni sunna, ni sala ya wenye kutafuta riziki. Wewe unataka kuwa na riziki, angalia wakati ya kuswali ile tafuta omba riziki kwa kudumisha kuswali salatu duha. Swali raka mbili ya duha, dumisha raka mbili, dumisha raka nne ya duha, inaitwa ni swala ya riziki. Hivyo hivyo salatu la wabini ni swala ya watu wale wenye kumulilia, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati bora, wakati mzuri, kwa wakati watu wengi wanaghafilika, kila mtu yuko kwenye okipasio yake, kila mtu yuko katika inshighali yake, inshighali za maisha ya dunia, kila mtu katika kazi yake. Ukamwambia mtu maibada, kila mtu anafikiri ataswali wakati ya dhuhuri peke yake, lakini sasa wenye kuswali wakati ya dhuha ni watu particulier. Waleili idha saja, Ibn Abbas anasema waleili idha saja, akisema waleili wa akbala bidhalamihi, waleili wa ma akbala bidhalamihi, yani usiku inapoingia na giza lake, inapofinika ile giza lake linapofinika kila kitu, hakuna kitu chaonekana isipokuwa ni giza peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa viapo hivi viwili sio abathan. Mara nyingi tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haije par coincidence, yani Mwenyezi Mungu aliapa juu tu kwa hapa, la, sio hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa viapo viwili kwa wakati hizi, wakati mbili, wakati ya dhuha na wakati ya usiku, kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuumba usiku, mwenye kuumba mchana, mwenye kutuletea mwangaza mchana mzima. Ni teknolojia ama teknolojia yenye mwanadamu hawezi kuleta usiku, mwanadamu hawezi kuleta mchana. Ili na inaenda ni teknolojia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaenda na maumbile ya binadamu. Mwanadamu hata kaleta usiku artificial, hata kaleta mchana artificial, haiwezi kaenda sawasawa na umbile ya wanadamu. Mwenyezi Mungu kutonesha utukufu wake hapa kutoka kwa viapo hivi viwili. Na jibu aima viapo viwili nakuja katika yake ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama wada'aka rabbuka wama qala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhakikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na yale yote yalizungumzwa, kutokana na yale yote walikuwa kimuudhi nayo, Mwenyezi Mungu anamhakikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuaga, Mwenyezi Mungu hajakuacha, Mwenyezi Mungu hajakuchukia kwa yale madai yote walikuwa akizungusha. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuaga, Mwenyezi Mungu anakuchukia, Mwenyezi Mungu hakutaki tena, Mwenyezi Mungu anakuja kuwakanusha. Ma wadaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min alula, na akhira kwako, na akhira kwako ni bora zaidi ya hii dunia. Naam, akimhakikishia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote unayopitia, yote unayopitia katika maisha yako, na akitueleza sisi wenyewe yote tunayopitia hapa katika maisha yetu tunavyoishi, tujue kama hakuna maisha bora isipokuwa ni maisha ya akhira. Alipitia mengi ya kumuudhi, na hii iliposhuka hii, kabla haijashuka suratu Duha, ile wahi kutokushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku chache, ikawa ni moja katika silaha wale waadui wale mushirikina na Mayahudi wakapata silaha nyingine ya kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhakikishia kipenzi wake mtume wake mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimweleza wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, na ujue kama akhira kwako ni bora zaidi ya hii dunia. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaona dunia tunavyoishi dunia tunavyoona sisi wote, mambo huku ukiwa vipi, hali yoyote utakuwa ndani, uwe mzuri kivyovyote utakavyokuwa mzuri, fanyia watu uzuri utakavyo, leta mambo mazuri, uwe mzungumzaji mzuri, Uwe mtu wa kutoa fi sabilillah kwa hali ya juu, lakini hutakosa adui. Huwezi ukakosa adui, hutakosa mtu akukuchukia. Ule uzuri yote wewe unawafanya, lakini hutakosa adui. Na hivyo hivyo kinyume yake, hivyo hivyo, uwe mtu mbaya, hali yoyote utakapokuwa mtu mbaya, uwe hata katili, uwe hata muuaji, lakini hutakosa rafiki, hutakosa mtu akukupa support, hutakosa mtu akukupa soutien. Utakuwa tuna watu wanakuunga katika mambo yako ufisadi. Ndio hali ya dunia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimhakikishia kipenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akimweleza walal akhiratu khairu laka minal ula, na unasema walal akhiratu khairu laka minal ula, kwa kuwa siku ya hapa dunia tunavyoishi, ndugu zangu Waislamu, hakuna siku utaishi, hakuna raha yenye kudumu, na hakuna hivyo hivyo magumu au mateso au maumivu ya kudumu. Unavyoishi leo duniani, unakuwa kwenye raha siku ya leo, jua kama kesho itakuja siku unaweza pata mitihani, unaingia katika jambo ya ugonjwa, unapata jambo ya huzuni, unapata habari ya kifo. Ndio hali ya dunia. Hivyo hivyo unaweza kuwa katika hali mbaya, kazi unakosa kazi, biashara haiende vizuri, wanakuibia nyumba, biashara yako inaungua, wanakudhulumu mali yako, wanakudhulumu, unakuwa na huzuni. Jua kama ile huzuni haitadumu hivyo hivyo, itakuja itaisha. Wanavyosema wanachuoni, adahru yaumani, wanasema wanachuoni, dunia tunavyoishi ni kama mfano wake ni ya siku mbili, yaumu laka wa yaumu alaika. Dunia tunavyoishi, ima itakuwa ni siku wewe waishi kwa furaha, ni siku ya leo unaishi kwa furaha, yani huna stress yoyote leo, lakini haitadumu ndugu zangu Waislamu. Hapa dunia, kanuni ya dunia Mwenyezi Mungu alituumba haitadumu. Ujue leo unaishi hauna stress, huna jambo lolote mbaya, huna ugonjwa, alhamdulillah, kwa neema ya afya alhamdulillah, huna stress, huna alhamdulillah, unapata riziki. Lakini itakuja kesho, huenda ugonjwa inakuja kesho, unakuwa na stress, jambo fulani inakuja. Hii ni dunia, ndio kanuni ya dunia. Ndio ikakuja wanachuoni wakaendelea, fa idha kana yawmu laka fala tabtar, yani ikakuwa siku yako wewe ya Mwenyezi Mungu anakutunukia, Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu anakupa mambo mazuri. Usiwe na kibri. Jua kama ni hapa ni dunia, mambo alumuru tataqallab, yani mambo inabadilika hapa dunia inabadilika. Usiwe na kibri, hali yoyote Mwenyezi Mungu atakuweka ndani, usiwe na kibri. Wa idha kana yawmu la alayka fala tajza, ni ikiwa ni siku ya juu yako, ni ikiwa ni siku ya stress, siku ya huzuni, ya ugonjwa, siku na biashara haende vizuri, kazi unakosa kazi, ulitanguliza maseve zako, wanakubali watu wote kwenye kazi ya kwako ndio wanarejete. Usiwe na huzuni, jua kama leo unakosa, lakini kesho Mwenyezi Mungu atakufungulia sehemu nyingine. Ilivyokuja katika sira, wanachuoni wanasema ilipoteremuka hii sura walal akhiratu khairu laka minal ula, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akidumisha akisoma akisema, Allahumma innal aisha ishul akhirah, Allahumma innal aisha ishul akhirah, Allahumma innal aisha ishul akhirah, akidumisha kusema e Mwenyezi Mungu, hakika maisha ni ya kesho akhira. Hapa tunapata mazingatio ndani kuona kama maisha yote tunapitia hapa duniani ni ya kupita. Wala al-akhiratu khairu laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, anasema Imamu Khazin rahimahullah, anasema wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, min al-ula akikusudia hapa Imamu Khazin anasema shamla dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, yani akhira siku ya mwisho au yatakayokuja baadaye ni bora zaidi ya leo au yaliyokupitia. Imamu Khazin anasema sio akhira peke yake, na hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mazuri. Ndio ikakuja aya inakuja baadaye, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote yanakupitia, yote yanakupitia magumu, hali yoyote yanakupitia Muhammad, yote yanakupitia na sisi wote waamini wa ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yanatupitia hapa hapa duniani. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kwa na yaqeen kama yote yanapita, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atakuja kunipatia mazuri zaidi. Watu wote wanakufanyia vibaya, watu wote wanakudhulumu, watu wote wanakufanyia fitna, husda, hikdi, wanazungusha fitna. Jua kama wewe isikutegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea mazuri baada ya hapo. Imam Khazini anasema mazuri si akhira siku ya mwisho peke yake, ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kukupatia mazuri alivyompatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alianza kumfungulia akampatia kuteremuka. Kwanza sura yenyewe ni nusra moja, ni katika moja za sura zilizoteremuka kuwa nusra kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile kupata nusra ni moja katika mambo mazuri Mwenyezi Mungu akamfungulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile watu kukubali kuingia katika Uislamu, waraaita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, watu wanaanza kuingia kudini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makundi kwa makundi. Ile yote inaonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kumpa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazuri hapa duniani kabla akhera. Ndio Imam Khazini akasema utapewa kwa yote unapitia magumu na ile kuvumilia unavumilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa masabruka ila bila ne iwe wakati unapitia katika magumu, basi uwe subra yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanya subra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Lakini ikiwa kama wewe unapitia magumu, toa maneno mabaya, wazungusha maneno mabaya, wakosa wakufuru Mwenyezi Mungu, washirikisha Mwenyezi Mungu, jua hutafikia mazuri hapa duniani na akhera hivyo hivyo hutafikia mazuri. Wala sofa yu'tika rabbuka fatarda. Inasemekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhakara ummatihi, alikumbuka wasahaba wanasema, Ibn Abbas anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akikumbuka hali ahwali, anakumbuka hali za umma wake, hali ya umati wake, mambo tunapitia sisi wote katika hii umma Sayyidina Muhammad, wa kumwasi Mwenyezi Mungu, wa kunywa pombe, sijue huyu wanawake kutoa mimba, sijue yani mambo ya mitihani, shirki ndani ya umma. Unakuta Muislamu asha Mwenyezi Mungu kisha mpatia tauhid na huku bado anaendelea kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakumbuka neema Mwenyezi Mungu kisha kuwaletea umati wake, kisha siku ya mwisho aje kuona moja katika umati wake anaingia motoni. Mtume akaanza kulia, akalia sana. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam. Farsal nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala wa jalla Jibril alayhi salam ila nabi sallallahu alayhi wasallam yasaluhu ma yubqika ya Muhammad, amuulize nini na kuuliza Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, nakumbuka umati wangu, nakumbuka upungufu ya umati wangu, nakumbuka yote umati wangu uko unapitia kwa mambo ya upungufu. Jibril alayhi salam akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kumrudishia majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Mwenyezi Mungu akamtuma akamrudisha tena Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamweleza, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sanurudika fi ummatika wala nasuka. Akamwambia Jibril, akamwambia Mwenyezi Mungu anasema atakuridhisha katika umati wako, atakuridhisha katika umati wako, wala hata kupatia huzuni yoyote katika umati wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa akampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya mwisho, akamwandalia ile shafaa yenye dua yenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliakhirisha. Kila nabii wa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwapatia kila mitume dua moja, ofra ya dua moja iliyokuwa kubwa, muombe amujibu hapa hapa duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema faajiltu da'wati ila yaumil qiyama. Kila mtume alipopewa ofra ya dua moja aombee umati wake, ndio tutazipata ndani ya Qur'ani. Mnamkuta kama Nabii ala Nuh alayhi salam anaomba ya Rabb, anamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi la ardi minal kafirina dayara, anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu usiache, usijalie katika dunia kuwe hata kafiri moja, angamiza wote mbali huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaangamiza umati wake. Na kila nabii alikuwa na dua ya kuomba Mwenyezi Mungu anamjibu hapa duniani, dua ofa ya dua Mwenyezi Mungu aliwapatia manabii wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema faajiltu da'wati ila yaumil qiyama, mimi nilichelewesha na acha dua yangu ya siku ya mwisho, na itakuwa shafaa. Hii shafaa itakuwa kwa watu maalum, itakuwa kwa watu walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa kishi katika sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kudhihirisha mapenzi yao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumnusuru kwa hali yoyote manyumbani kwao na nje na sehemu popote. Kwa haya machache tutaendelea Sehemu iliyobaki siku ya darasa letu nyingine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalla min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasina birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa la minkum.